Wiki mbili tatu zilizopita kuna tukio moja liliibuka sana kutokea kwako, wakinukuu kwamba umewaambia waganga kienyeji, si wachawi, wafanye kazi za kuloga. Kama ni kuloga basi waloge watu wakapige kula, wao wakachague viongozi ambao wazuri kwenye serikali za mitaa, uchaguzi wa tarehe 24. Ilikuwaje ile kutoka kwako?
Mimi niseme tu kwamba unajua sisi ni viongozi, huwa tuna mambo mengi sana watu wanapenda kuyapotosha, lakini kiukweli tulitoa maelekezo fulani kwamba kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, ya Kikristo, wazee wetu, machifu, ambapo pale alikuwepo chifu, yeye huwa anaenda kwenye mizimu yetu kule, mizimu ya Ubende, pale Ziwa Katavi lililoko ndani ya National Park, pamoja na mti Katabi ambao wanafanyia tambiko pale. Unaweza ukaacha pale shilingi 50, shilingi senti 5, senti 2, sumni unaziacha kwa ajili ya bahati. Kwa maana kwamba kama mtu apati mtoto anaweza kwenda pale akapata mtoto. Lakini pia tunayo tuseme tu kwamba tuliwaambia viongozi wa dini, viongozi wa kimila na waganga wa tiba asilia kwamba kwa maombi yao waendelee kuomba kwa bidii kubwa ili tuweze kuwapata viongozi bora kabisa ndani ya nchi yetu, hasa katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa wale viongozi bora ni wepi? Ni wale ambao wanaunga mkono jitihada za Dr. John Pombe Magufuli kwenye kuleta maendeleo, kwenye kufanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo sio kwenda kuwaroga. Ile ilikuwa ni story ambayo ilijitokeza hii siku mbili tatu, wiki mbili tatu zilizopita. Lakini unajua wananchi wa Katavi ni waelewa sana. Kwanza wao walikuja kuwashangaa waliozusha vitu kama hivyo, kwa sababu wao kama wao wanaamini kwamba dua ndo kila kitu. Kwa hiyo wanaomba Mungu. Wale waganga wa tiba asilia wote tuliwaomba, pamoja na wale watumishi kwa maana kwamba wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wote kwa umoja wao wanatakiwa waombe tupate viongozi wazuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, na hata pia kwa viongozi wazuri kupatikana katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini sasa watu wengine basi ambao wenye nia zao ovu wakaamua kupeleka story namna nyingine. Na mimi nasema tu ni kwamba ule ni uzushi, na kwa sababu kulikuwa na jambo moja kulikuwa linaendelea kwamba la sisi, kwa sababu tuliita waganga wa tiba asilia wote tunataka tuwajengee hospitali. Kwa hiyo hospitali wanajenga wao wenyewe kwa michango yao, na serikali pia, kwa maana kwamba halmashauri wanaendelea kuendelea kuwashauri kwa maana michoro na namna nyingine. Kwa hiyo tunajenga hospitali ya kisasa kabisa ya waganga wa tiba asilia mkoa wetu wa Katavi. Pale ile hospitali itawasaidia wale waganga wa tiba asilia kukaa vichochoroni, watatoka watakuja sasa pale, kutakuwa na vyumba, magonjwa kwa mfano labda ya sukari watakuwa na chumba chao, magonjwa ya moyo, lakini tutakuwa tunatibu kwa awamu. Mwezi huu wanakuja kutibu watu wa kutoka halmashauri ya Mpimbwe watatibu. Mwezi ujao wanakuja halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ambayo sasa hivi ni Tanganyika. Alafu na wakati mwingine wanakuja halmashauri ya wilaya Mlele kuja kuwatibu wananchi. Na naamini ile ni fursa, na sehemu ya kujenga tunajenga katika eneo la Kabungu wilaya ya Tanganyika, ambako ndiko pia kuna waganga wengi sana. Kata moja tu ya Tongwe ina waganga 1500. Maana yake ni kwamba hiyo ni kata hii moja Tongwe tu waganga 1500. Maana yake ni kwamba tunakwenda kuweza kuwatoa pia kwenye imani za kishirikina na imani potofu za ramli chonganishi ambazo zinasababisha changamoto mbalimbali. Kama unavyofahamu, wiki mbili tatu zilizopita Jaji Wilbrod Mashauri aliamuru kesi ya watu kwenda kufungwa maisha, wananchi kama sita hivi, watano ambao walikata kiganja cha mtoto albino kule Majimoto. Maana yake ni kwamba hizo ndio maana tunataka tutoe kabisa haya mawazo yao, kwanza kuwasajili wote, lakini pia kuwapa elimu, na jambo lingine ni kwamba kuhakikisha kwamba wanakuwa na mawazo ya kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi na sio kutengeneza imani za kishirikina kwenda kufanya vitu vya hovyo, ubakaji, kwenda kudhulumu watu, kwenda kusababisha changamoto mbalimbali kwenye shughuli za kawaida za kijamii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wawe wasiwe na imani Potofu wawe wasiwe na ramli chonganishi. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tunakwenda kujenga hospitali ya kisasa kabisa ya waganga wa tiba asilia. Kwa hiyo ukifika Katavi utakuwa unajua kwamba naenda kutibiwa wapi. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu kabisa maalum, hospitali ya waganga wa tiba asilia. Kwa hiyo ukifika pale tiba mbadala, utaingia hapo, utakunywa kama mti wa muhogo au nini, utakunywa hapo na utaendelea na kupata matibabu.